Nabii na Father Enock Mwasambogo wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyopo Tangi Bovu kwa Komba anayo furaha kukukaribisha katika ibada zake, ambapo siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30 alasiri ni maombezi ya mtu mmoja mmoja na kufunguliwa, na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali ili Bwana awafungue katika vifungo vya mateso mbalimbali kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii na Father Enock Mwasambogo.
Kausha nguo mzee.
Wasiliana na mtumishi wa Mungu kwa namba 0716890772. Nyote mnakaribishwa.
Baba anaingia, shangilie.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi Joyce nikiwa kama dada wa bibi harusi, kwa niaba ya familia ninamtoa mdogo wangu aende akaolewe na Bwana Joseph.
Simpe tena Yesu makofi kama haleluya. Hebu angalia ndio yeye ama sio? Kidogo kidogo kidogo, funua hiyo kitu. Yeah. Kama ndio yeye, patie maiki utuambie ndio yeye.
Ndio yeye.
Ah, kanisa makofi. Basi kama ndio wewe binti uliotumwa na familia, mshike mkono mdogo wako, mkabidhishe kwa Joseph sasa, alafu waingie naye kanisani. Mkabidhi Joseph, mshike mkono dada, ehe. Mshike mkono, mkabidhi Joseph sasa. Ehe. Ehe. Haya, njoo taratibu sasa kwa madaha yote, maana siku ya leo haijirudii tena. Oho.
Msingi kidogo, ndoa maana yake nini? Ndoa au tunaposema agano la ndoa ni makubaliano baina ya watu wangapi? Wawili waliokubaliana ama wamepatana kuishi au kutaka kuishi kwenye maisha ya mume na mke. Ni makubaliano ya watu wangapi kanisa? Ya watu wawili, ambaye mwanzilishi makubaliano hayo katika msingi wa Biblia ni Mungu mwenyewe kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 na ule mstari wa 24. Jesus power. Nitasoma tu kwa ufupi. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24. Andiko linasema hivi. Andiko linasema, kwa hiyo mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo tunaona ndoa au msingi wa ndoa ni watu kuachana, ni watu waliokubaliana wawili, wamekubali kwenda kuanzisha familia yao. Ongea na mtu, familia yao. Na ili familia yao iweze kuwa na nguvu ama waweze kunia mamoja, kinachotakiwa huyu mwanaume atamwacha baba yake, anamwacha mama yake, anatoka kwenye malezi ya baba na mama, anakuja sasa kwenye malezi ya kulelewa ama ya kuishi ama kuleana kati ya mke na mume. Asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo Joseph kwa mujibu wa Biblia anatakiwa aache baba, aache marafiki wa zamani, aache na wengine wote, ambatane na mke wake mtarajiwa. Bwana Yesu na apewe sifa. Yesu ainuliwe. Lakini Biblia haishii hapo tu. Mwanzoni kabisa ukiona inasema kianzia juu pale mstari wa 7 akwambia Mungu akaona si vema Adamu awe peke yake. Anasema akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na niweke tena msingi hapo kabla sijaingia ndani zaidi. Kuna wengine wanahisi kwamba maisha pasipo ndoa hayawezekani. Unaweza ukaishi hata bila kuolewa au bila kuoa. Ongea na mtu. Ingawa maisha ya watu wengi sana tunatamani kuoa, tunatamani kuolewa. Hata mtu awe na fedha kiasi gani, afanikiwe kiasi gani, kuna wakati unafika anatamani, anajihisi kama bado hajakamilika. Akiwa na mume, akiwa na mke, anahisi amekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwenye Biblia inaonyesha mifano ya watu ambao waliweza kuishi hata bila kuoa. Amen. Na wengine waliishi hata bila kuolewa. Mwingine anaolewa ama anaoa apataka shida kidogo. Mwingine anataka kuoa kwa sababu tu afuliwe nguo. Mwingine anataka kuoa kwa sababu tu akute chakula kimeandaliwa mezani. Mwingine anataka kuolewa kwa sababu tu na yeye aonekane mtaani kaolewa. Au tu kwa sababu kuna marafiki aliyosoma nao wameolewa, basi naye anaingia kwenye agano hili la ndoa kwa sababu ya tamaa. Hebu sema tamaa. Mwingine anaingia kwenye agano la ndoa kwa sababu tu au kaona jamaa na hela au mwanamke ana hela, ngoja nioane naye kwa sababu nitapata 10,000. Siku zikiisha zile hela itakuwaje? Kuna ndoa hapo? Kanisa, kuna agano la ndoa hapo tena? Alipo. Kwa hiyo agano la ndoa linahitaji akili ya hali ya juu sana, na linahitaji utulivu wa hali ya juu sana katika maamuzi ambayo Ni kwenye ishu ya kuoa ama kuolewa. Halo? Kukosea, hebu sema kukosea. Ni kwenye ishu ya kuoa ama kuolewa. Kwa kama binti bado hujaolewa, tafakari sana katika mahusiano yako. Usikimbilie kurupuka tu kuolewa ama kuoa, hata kijana. Naongea na mtu niko peke yangu. Kwa nini tunasema haya? Mungu anafurahia watu wanapooana na Mungu anachukizwa na watu wanapoachana. Mungu afurahishwi na watu waachanapo, lakini inapobidi, lakini Mungu afurahishwi nayo. Bwana asifiwe sana. Mungu anafurahisha watu wanapoingia kwenye agano la ndoa. Mungu huwa anafurahi kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe pale katika bustani ya Eden. Alifanya mtu Hawa, akamfanya mtu Adam. Na huyu Adam akatolewa kwenye mbavu. Wote tunafahamu habari za Adam na Hawa. Jesus power, supernatural power. Lakini msingi wangu mkubwa sio katika hapo. Msingi wangu mkubwa mimi leo kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 13 mstari wa 5, mstari wa 4 na wa 5. Inasema hivi: na ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Hebu sema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Tunaona cha kwanza, msingi wa ndoa ni heshima. Katika ndoa kama hakuna heshima ama kuheshimiana, malazi hayawezi yakawa safi. Moja, anatuambia huyu, inasemekana kwamba ni Mtume Paulo, inasemekana anasema moja, kwenye ndoa waheshimiane. Mbili, anasema malazi yakawe nini kanisa? Malazi yawe safi. Na ndoa azungumzii tu iheshimiwe na watu wa nyumbani, anasema na watu wote. Pointi yangu kubwa unapenda kuisema mara kwa mara kuirudia ni neno heshima. Mahusiano yote yanapokosa heshima, kumheshimu mwenzako, ndipo hapo inakuwa ni chanzo cha uharibifu wa vitu vingi. Na hata hapa kanisani, kama umekutana na mtu mkiwa mnaheshimiana, hamtogombana. Hamtofanya nini? Hamtogombana, hamtotofautiana. Lakini kama nahisi hata wewe unaonaga, utasikia mtu bwana, unajua mimi nakuheshimu sana. Kanisa oye, ukiona mtu hajaheshimiwa amevunjiwa heshima, unasikia unajua mimi nakuheshimu sana. Kwa nini alivunjia heshima? Kwa maana ndani ya heshima huwa hakunaga malumbano, kuna maelekezano. Naongea na mtu kwa peke yake. Kwenye heshima hakuna kupigana, kuna maelekezo. Heshima inapokosekana ndipo mapigano yanaanza. Heshima inapokosekana ndipo malumbano yanafanya nini? Yanaanza. Heshima inapokosekana ndipo lugha chafu ama kauli chafu zinapoanza. Mtu unayemheshimu huwezi kumnena vibaya. Mtu unayemheshimu huwezi kumsengenya vibaya. Mtu unayemheshimu utamshauri, utamwelekeza. Si kama niko na watu walio hai hapa kanisani. Pigie Yesu makofi kama niko na mtu. Kwa hiyo msingi wa Joseph na Colin, na kigumu kidogo. Collins. Msingi ni kuheshimiana. Mkifanikiwa kuwa katika heshima, ukamheshimu mwanaume ukamheshimu mwenzio na mwanamke ukamheshimu mwenzio, huo ni msingi tosha. Haya mengine ni mbwembwe tu. Mengine ni nini? Mengine ni mbwembwe tu. Pakiwepo heshima, napozungumza heshima, huwezi ukamsema mwenzio mbele za watu kama unamheshimu. Na hata kama amekukwaza, utasubiri ule muda mzuri, faragha. Mwambie jirani faragha. Unaivuta kidogo, unaitamka vizuri kwa faragha. Unamwambia bwana, kuna 1 2 3 hazijaenda sawa. Na mnapatana na yanakwisha na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Msingi mkubwa wa shetani kuiharibu dunia huwa anaingia katika ndoa. Anajua akipiga ndoa Ameipiga familia nzima, amepiga watoto. Wanazaliwa machokola hapo ndani katikati. Na kama familia zingine hazina uwezo, basi itakuwa ndio bongavu. Naongea na mtu ambaye niko peke yangu. Kwa hiyo wanangu, leo mnaingia kwenye agano takatifu. Ninawasihi sana na Roho Mtakatifu awasaidie. Heshima ni kitu cha msingi. Mwanangu wa kiume, heshima ni jambo jema sana. My daughter, heshima. Kimheshimu huyu brother, hata awe mkali kama mbogo. Hakuna mwanaume mbabe kwa mwanamke. Hakunaga. Ukiona sio mwanaume ni mbabe, ujue mwanamke wewe ndio mbabe sasa. Duniani kote ma FBI wote wanapotaka kukamata majambazi wazito wanatumiaga wanawake. Na hata shetani akitaka kuangusha kanisa ama mtu wa Mungu anatumiaga mwanamke. Kwani Samson nguvu zake alipigwa na si mwanamke? Kanisa nani? Sisi mwanamke. Samson mwenye uwezo wa kuwa simba anapiga watu 1000 kwa wakati mmoja ndani ya sekunde chache. Alitumia nani? Mwanamke. Kwa hiyo mwanangu, ukiweza huyu jamaa hana hata awe mkali kama mbogo namna hiyo. Ukiweza kumpa maneno matamu, kabisa matamu, huyu jamaa yeye mwenyewe atatulia. Asifiwe Mwokozi. Piga tena makofi au piga hatua nyingine mbele. Piga hatua nyingine moja tena. Wenye wivu tu wapige makofi. Haleluya. Nilikuwa namwambia amependeza sana. Hebu usije kumshonea. Asante sana. Baba Mungu mtakatifu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, Mungu wa Karmeli, utendaye mambo makubwa. Asante kwa ajili ya muda na wakati kama huu tunapokwenda sasa kuingia katika agano takatifu la ndoa. Katika ndoa hii takatifu tunapokwenda kuingia Bwana katika makubaliano haya, katika agano hili, katika viapo hivi, ninaomba Roho Mtakatifu wajalie watoto wako katika jina la Yesu. Ikawe agano lao lenye furaha na amani na upendo hujawahi kutokea. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae chini dakika moja. Kabla sijamaliza, nataka niulize, kabla sijaanza kuwaingiza watu wako kwenye agano hili, kuna mtu yeyote anapinga hao jamaa wasioana? Nani? Joseph na Caroline wasifunge ndoa? Kuna mtu anayepinga? Kuna mtu anayepinga? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakuna. Na kama walivyonyamaza, wanyamaze kimya katika jina la Yesu. Naomba alama yoyote uliyokuja nayo, naomba wachungaji muibariki pete, wapeleke wachungaji pale wakazunguka. Pastor Grace, kimbia, sipigeni pause. Ziwekeni mikono. Fast. Parapashoko. Amen. Sasa naomba brother geukie kwa mama hapo. Caroline na wewe geukie kwa huku. Naomba ushike pete, tunaanza na mwanaume. Kabisa hiyo pete imeshabarikiwa. Nifuatishe maneno nitakayokuongoza. Sawa eh? Tafute kidole ambacho utaingiza, utakosea. Shika mkono wako mmoja. Inua juu. Inua, usiingize, inua tu juu. Inua juu namna hii. Nataka nifuatishe maneno. Naenda kwa wakati mmoja kuwa kazi zote mbili. Sema, mimi Joseph Peter Paulo Petro
Mimi Joseph Paulo Petro
Ninakupokea Carolina Charles
Ninakupokea Caroline Charles
uwe mke wangu wa ndoa
uwe mke wangu wa ndoa
kuanzia leo
kuanzia leo
mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Sitokuwa na mahusiano na wanawake wengine wowote wale.
Sitokuwa na mahusiano mengine na wanawake wengine wowote wale.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Pokea pete yangu hii Caroline,
Pokea pete yangu hii Caroline Charles
kuwa ni ishara kwako, ishara yangu kwako
kuwa ni ishara yangu kwako
ya kwamba wewe ndiye mwanamke pekee ninayekupenda kuliko wengine wote,
ya kwamba wewe ndiye mwanamke pekee ninayokupenda kuliko wote,
na wengine wote sitapenda tena
na wengine wote sitapenda tena isipokuwa wewe pekee.
isipokuwa wewe pekee. Na pokea pete hii iwe ni ishara yangu kwako.
Napokea pete hii iwe ishara yangu kwako.
Pokea pete hii iwe ishara yangu kwako
Pokea pete hii iwe ishara yangu kwako ya kwamba mimi na wewe
ya kwamba mimi na wewe tuwe mume na mke
tuwe mume na mke
kama Kristo alivyoamuru kwenye Waebrania sura ya 13
kama Kristo alivyoamuru kwenye Waebrania sura ya 13 na mstari ule wa 4, katika jina la Yesu.
na mstari ule wa 4, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba umvishe sasa pete hiyo taratibu inapoingia, taratibu kwa mbwembwe zote. Taratibu, makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali. Makofi na vigelegele tafadhali. Amen. Naomba mwanamke Caroline, chukua pete nawe sasa. Inyoshe vizuri, shika vizuri sasa. Inua mkono wa mzee hapo. Inua vizuri. Usitumbukize kwanza, sitakuruhusu mpaka nitakapokuruhusu. Sema mimi Caroline Charles. Mshikie vizuri meki jameni. Oh. Wale nagoma, hao ndio wameanza kugomesha. Haleluya.
Mimi Caroline Charles.
Yes. Mimi Caroline Charles
Mimi Caroline Charles
ninakupokea Joseph Paulo Peter
ninakupokea Joseph Paul Peter siku hii ya leo
siku ya leo kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa, ndoa takatifu.
ndoa takatifu. Siku ya leo nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na nitakusema kwa mazuri.
Siku hii ya leo nitakupenda, nitakuheshimu, nitakulinda na nitakusema kwa mazuri.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Caroline nitajiepusha na wanaume wengine wote, nimekuchagua wewe tu kuwa mume wangu wa ndoa.
Mimi Caroline nitajiepusha na wanaume wengine wote, nimekuchagua wewe tu kuwa mume wangu wa ndoa.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Caroline Charles,
Mimi Caroline Charles,
pokea pete yangu hii, ishara ya upendo wangu kwako,
pokea pete yangu hii, ishara ya upendo wangu kwako,
ya kwamba wewe ndiye mume wangu pekee
ya kwamba wewe ndiyo mume wangu pekee.
kuanzia leo hii, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 13 na mstari wa 4.
Kuanzia leo hii, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 13 na mstari wa 4.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Bwana Yesu nisaidie.
Ee Bwana Yesu nisaidie.
Katika ndoa hii takatifu ya leo
Katika ndoa hii takatifu ya leo ninakupokea uwe mume wangu.
ninakupokea uwe mume wangu. Amen. Sijasikia watu wanampa Yesu makofi. Visha taratibu, visha taratibu na makofi haya. Taratibu visha, taratibu visha. Ipeleke. Wana watu hawapigi, piga makofi mpaka atakapomaliza. Piga Yesu makofi. Sijaona watu wanashangilia kwa ajili ya watu basi. Sukuma mwanangu, ipeleke. Ibusu. Haya, geuke tena. Nataka umvue hiyo shungi sasa. Hiyo nani, itoe hiyo. Hiyo kichwani hiyo, rudi hapo. Wanapendeza hawapendezi. Hebu mpe busu takatifu. Hiyo Yes. Mama na wewe ofa, nimekupa na ofa, mpe busu takatifu na wewe. Ija. Haleluya. Kuanzia leo, kwa sababu mimi ndio kuhani. Sasa leo mimi siwafungi kama kule kwenu naofunganisha na kumbatia mwenzio, mimi nawafunganisha. Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu hawezi kukutenganisha. Baba, katika jina la Yesu, naomba tusimame kanisa tunapoomba kwa ajili. Nyosha mkono wako wa baraka. Hivi nilivyofunga kamba hii ya kikuhani, ndivyo tunawaunganisha. Nataka kila mtu tamka neno la baraka. Wewe ukitamka bali na kurudia mwenyewe mara 10. Baba, katika jina la uweza la Yesu, kama vile walivyoungana hivi, ndivyo Bwana wakaendelea kuishi maisha ya furaha na ushindi kila siku itwapo leo. Mioyo yao ikawe ni mioyo yenye furaha, mioyo yao ikawe ni mioyo yenye kicheko, ndoa yao ikawe ni ndoa ya mfano wa kuigwa, ikawe watu wengi wakaja kujifunza maarifa kwao, wakaja kujifunza kwamba wamewezaje kuishi kwa pamoja. Oh, mafanikio yao ya ndoa yakawe ni faida kwa wengine katika jina la Yesu. Bwana, ukawape roho kupondeka, ukawape roho unyenyekevu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatamka uzao mwema, ninatamka baraka, ninatamka kuzaa watoto wazuri na wenye akili na wenye maarifa mengi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama hivi Bwana walivyounganishwa, hakuna mwanadamu atakayewatenganisha katika jina la Yesu. Amen. Tulia. Na hivi ninapofungua kamba hii, ndivyo ninawafunga maadui zao katika jina la Yesu. Ndivyo hawa watu wakawe huru kuanzia leo kwa damu ya Mwana Kondoo. Amen. Wewe rudia na Yesu yako, njoo huku wewe. Sogea, kumbatia na wewe. Kumbatia nini? Kueleze. Kuja tena, tena kidogo. Amen. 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 Wakati wimbo unaendelea kupigwa, tutaomba bibi harusi na bwana harusi tayari wanandoa nyie. Mtakuja taratibu pale na msanye geti huku, piga huo wimbo, tuendelee kupiga wimbo, tuendelee kucheza, sio za kusiondoka kusubiri.
Ninamuona Yesu. Haleluya. Oh, nasikia nguvu zake Mungu. Oh, nasikia uwepo wake hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, nasikia manukato ya Mungu. Oh, nasikia nguvu zake Baba. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse. Huu ndio wakati wako. Oh, maana leo Yesu yuko hapa. Fungua moyo wako akuhudumie. Fungua moyo wako akuguse. Huu ndio wakati wako. Oh, maana leo Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba. Oh, namuona Yesu. Oh,
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali like, kisha bonyeza alama nyekundu subscribe, bofya kengele